Uwezeshaji wa kamati za shehia na kuzijengea uwezo katika kupambana na udhalilishaji wa kijinsia na mapambano ya vitendo vinavyosababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi ni njia muhimu inayoweza kuiepusha jamii na majanga hayo yanayoathiri zaidi vijana. Uundaji wa kamati katika shehia na ufuatiliaji unahitajika ili kuzishirikisha moja kwa moja jamii, hasa ikizingatiwa kuwa pamoja na jitihada za wadau mbalimbali juu ya matatizo hayo bado yanaendelea kukua kwa kasi. Taarifa kamili na Abdallah Pandu.
Shehia ya Koani iliyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja ni miongoni mwa shehia iliyoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Ili kulitatua hilo, sheha wa shehia hiyo Bitunza Ali Shali anasema wanakabiliana nalo vyema na hali hiyo kwa sasa baada ya kuunda kamati ya kusimamia hilo, ikiwa yeye ni mwenyekiti wa kamati hiyo.
La hawa ndugu zetu wagonjwa 45 wanaoishi na virusi vya ukimwi, ndani yake mkiwa mna watoto 9. Hili kwa kweli tunakwenda nalo na huduma zinapatikana, dawa za RV kwa wale ambao sasa hivi wana tatizo zaidi zinapatikana.
Ali Simai ni kijana na ni mjumbe wa kamati hiyo, anaelezea mikakati yao ya kuwaokoa vijana katika shehia hiyo ambao kwa kiasi kikubwa ndio waathirika wa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia sambamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Na katika baraza kama hilo tunakuwa tunapeana mafunzo mbalimbali kuhusiana na matatizo tofauti na changamoto zinazotokezea kutokana na mabadiliko ya tabia ya vijana. Kwa mfano, kuhusiana na matatizo ya madawa ya kulevya, masuala ya mimba za utotoni na uzalishaji wa wanawake na watoto.
Baadhi ya wadau wa mapambano ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na maambukizi ya ukimwi wanaelezea mipango mikakati wanayoifanya sambamba na changamoto wanazokabiliana nazo katika kazi zao za kila siku.
Ipo. Na kwa nini tumesema hivyo? Kwamba sasa hivi mipango iliyokuwepo ni kuzijengea shehia zenyewe uwezo ili ziweze kujipanga, ziweze kuona inakabiliwa na changamoto gani.
Kwa upande wa hospitali, kama nilivyosema hapo awali, kuripoti mapema baada ya tukio na kutunza zile nguo ambazo ulikuwa umevaa baada ya tukio zinamsaidia daktari na mahakama kama ushahidi kwa ajili ya kuweza kutoa haki baadaye kwa wale waathiriwa.
Sisi tunasema katika upande wetu kama jumuiya ya maimamu sio uishi na mpenzi mmoja. Sisi kanuni hiyo haiko kama jumuiya ya maimamu. Sisi tunasema mwanamke ajihifadhi mpaka olewe na mwanamume na yeye aoe. Akiwa hawezi, basi katika hali kama hii sheria ya Kiislamu imetutaka kwamba basi afunge.
Pamoja na mambo mengine, vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia unakabiliwa na changamoto nyingi za kisheria za kuweza kuwatia hatiani watuhumiwa wa vitendo hivyo, hali inayokwamisha jitihada za wadau hao za kutokomeza kabisa vitendo hivyo. Abdalla Pandu, Star TV.